Na mtazamaji wa NYTV, hii ni NYTV na mimi ni Messi Malio, tukiwa katika soko kuu la Kariakoo. Soko hili limeungua kwa moto usiku wa kuamkia leo, na kama unavyoona vikosi vya moto vikiwa mahali hapa, soko hili likiwa bado linaendelea kuwaka moto, lakini pia jitihada kubwa za kuweza kuhakikisha moto huu unakwenda kuzimika na kuhakikisha wanaweza kuokoa baadhi ya vitu pengine vilivyoko ndani. Mtazamaji, tuingie ndani tuweze kujionea hali halisi ya kile kilichoko huku ndani. Na mtazamaji, kwa taarifa ya matokeo au chanzo cha moto huu bado kikiwa bado hakijagundulika, na taarifa zaidi zitatolewa hapo baadaye kutoka kwa viongozi wetu ili kuweza kujua haswa chanzo cha moto huu mpaka kupelekea kuungua kwa jengo kuu hili la Kariakoo.
Tumefika baada ya nusu saa tumekuwepo hapa pamoja na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumelala hapa na watu wetu wa fire. Kwa kweli tulizidiwa kwa magari yetu ya wilaya ya Ilala ya fire kwa ajili ya kuzima moto. Ilibidi tuombe kwenye wilaya jirani kama Kinondoni, Temeke, lakini tulichukua pia airport, bandari, na kwa kweli tumekesha, tuna harakati za kuzima moto. Saa hizi angalau wanaweza wakaanza kuingia ndani, lakini usiku moto ulikuwa maeneo yote, malango yote umetanda. Lakini mpaka saa hizi unaona bado kuna moshi mkubwa, na kwenye maeneo yale ya vifaa vya kilimo bado kuna milipuko inaendelea, na hata baadhi ya mitungi ya gesi, lakini bado tunapambana. Tunaamini kwamba mpaka saa 2 saa ngapi tunaweza tukawa tumeudhibiti kwa asilimia zote.
Labda tatizo ambalo la awali lilielezwa ni nini?
Tatizo mpaka saa hizi hatujaweza kujua kwa sababu moto umeanzia juu unashuka chini. Sasa tayari Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameshaunda timu ya uchunguzi ambayo inajumuisha jeshi la moto, ofisi yangu ya wilaya, lakini usalama, jeshi la polisi. Tunaamini kwamba baada ya timu hiyo kufanya hilo zoezi sasa, na pamoja na TANESCO, tunaweza tukaja tukajua kwamba chanzo cha moto huu ni nini hasa. Lakini kwa hatua za awali kwa kweli tumekuwa tukipambana tu kuhakikisha tunadhibiti moto ili usishike maeneo ya jirani na kuleta hatari kubwa kwenye eneo zima la Kariakoo.
Labda kwa upande wa watu kulikuwa na bidhaa mbalimbali na watu walikuwa usiku wanafanya wanachukua ile vitu ili mlidhibiti.
Kwa kweli kwenye upande wa bidhaa kubwa tunaloweza kusema ni bidhaa zile ambazo zinazunguka. Unaona kuna maduka madogo madogo wanayoyaita vigoli. Kwenye maeneo ya vigoli kwa kiasi kikubwa wananchi waliweza kuokoa mali zao, kuzitoa, lakini kwa bidhaa ambazo zilikuwa ndani, kwa muda ambao tulikuwa tunafika moto ulikuwa umeshatanda na moshi ulikuwa ni mkali. Kwa hiyo ilibidi tudhibiti watu kuingia ndani kwa sababu maisha hayawezi yakanunuliwa, lakini mali na bidhaa zingine zinaweza zikatafutwa. Kwa hicho ndicho kikubwa tulichokifanya katika muda wote ambao tumekuwepo hapa. Asante.
Pengine kuna mtu ambaye amejeruhiwa tofauti na bidhaa.
Hatuna taarifa za mtu ambaye amejeruhiwa, lakini kubwa zaidi ni hilo la bidhaa. Kwa kweli bidhaa nyingi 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 zilizokuwa hasa ndani zimeweza kuteketea kwa moto.
Naitwa mrakibu msaidizi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Elisa Mugisha, ni kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Kizimamoto Ilala. Jana tarehe 10 mnamo saa 2:42 usiku tulipokea taarifa ya kwamba kuna moto katika soko kuu la Kariakoo, na ndani ya dakika moja tukawa tumeondoka, kwa maana saa 2:43, na kwa sababu hapa sio mbali tulifika hapa saa 2:45 tukakuta kweli moto upo na ulikuwa ushakuwa mkubwa kwa eneo la ndani. Kwa hiyo tukafanya jitihada za kuwasiliana na wenzetu, tukapata ushirikiano mkubwa kutoka mikoa yote ya kizimamoto iliyoko katika jiji la Dar es Salaam. Zimamoto Kinondoni walifika, Temeke walifika, bandari, viwanja vya ndege na watu binafsi kama PMM na Gada Wedi tukashirikiana nao. Tulikuwa na jumla ya magari 9 kuzima moto ambao tuliweza kulizunguka ili soko kwa karibu pande zote. Tulikuwa na gari pia la vifaa vya kupumulia, kwa sababu kwenye moshi mzima moto hawezi kuingia hivi hivi, utavuta hewa chafu, unaweza ukaathirika. Kwa hiyo tulileta gari hapa hapa kwamba kifaa kikiisha unavaa kingine, kikiisha unavaa kingine, kwa sababu ilikuwa ni kazi ya usiku kucha. Lakini mpaka sasa hivi tunashukuru tumeshaudhibiti moto kwa kiwango kikubwa. Baadhi ya mali zimeokolewa na baadhi ya mali zimeungua. Lakini upande wa soko dogo kule Tuliweza kuukata au kwenda kule, kwa sababu soko dogo vitu vimepangana kwa ukaribu sana, na huku chini basement na penyewe tuliukata moto au kufika. Kwa sehemu iliyoathirika zaidi ni hii ground floor na first floor, yani gorofa ya chini na hapa gorofa ya juu ndio sehemu ambayo imeathirika, na baadhi ya vitu vimeteketea na vingine vimeokolewa, lakini mpaka sasa hakuna majeruhi yoyote aliyetokea kutokana na moto huu. Tunashukuru Mungu kwamba hali za afya za watu wote wako salama. Lakini mpaka sasa hivi tunachoendelea nacho ni kupoza moto na kuanza sasa utaratibu wa uchunguzi kubaini nini chanzo cha moto huu.
Asante sana.
Nashukuru.
Na mtazamaji wa NYTV, ni kutoka soko kuu la Kariakoo ambalo limeungua usiku wa kuamkia leo, na wananchi kama wanavyoonekana wakiwa wamejikusanya mahali hapa kushuhudia tukio hili ambalo kwa hakika ni tukio ambalo limewagusa wengi, kwa sababu hakuna kitu kikubwa ambacho kimeweza kuokolewa huko, na wanaonekana raia wengine pengine ni wafanyabiashara wa hapa wakiwa wanaangua vilio, wanalia kutokana na jambo hili ambalo pengine limewagusa sana. Mtazamaji, ni kutoka katika soko kuu la Kariakoo, na chanzo cha moto huu bado kikiwa bado hakijajulikana, taratibu za kuweza kulichunguza tatizo hili kwamba limetokea wapi zikiwa zinaendelea, na tumeweza kupata taarifa kutoka kwa mkuu wa wilaya ambaye amelizungumzia jambo hili kwa upana, namna ambavyo pia vikosi vya uokoaji vimeweza kujitokeza kuhakikisha wanaweza kudhibiti kwa sehemu kubwa moto huu ambao umeweza kuangamiza vitu vingi. Wameweza kuokoa vichache kati ya hivyo, lakini pia ameweza kuzungumza hakujatokea athari kwa binadamu, hakuna yeyote ambaye ameweza kujeruhiwa kutokana na tatizo hili. Tutapata kuzungumza pengine na raia na wananchi ambao wameguswa na sehemu hii ya jambo hili, namna ambavyo watalizungumzia, kwa sababu ni jambo ambalo limewagusa wengi waliokuwa wakifanya biashara katika soko kuu hili la Kariakoo. Tuzungumze na raia, wananchi wanazungumziaje tukio hili. Nitazungumza na baba hapa. Baba, habari?
Nzuri, habari za leo.
Tambulishe jina lako tafadhali.
Rashid Alfan.
Unazungumziaje tukio hili ambalo limetokea hapa la janga hili la moto?
Tukio kweli limetuathiri ikiwa sisi ndio wafanyabiashara hapa sokoni, na hili jambo limetokea usiku, na kinachotushangaza hapa swala la fire. Fire hawako makini, sijui kwa nini. Miaka yote sisi tunaona sehemu zikiungua basi tatizo linajitokeza kwa fire. Hivi inawezekana vipi mpaka fire wanachelewa kuja, na wakija wanakuja na matenki hayana maji? Kwa hiyo kazi zipo wanazozifanya wao, ikiwa ndio watu tunawategemea kwa ajili ya jambo la moto.
Wewe ni mwathirika kwenye jengo lile?
Mimi niko katika soko dogo hili hapa, ndio, lakini kwa kule wapo ndugu zangu ambao nao wanashughulika na biashara zao kule ndani. Kwa hiyo ina maana kwamba kuathirika kwa wao sasa na mimi nimeathirika vile vile.
Pole sana.
Haya, asante.
Habari kaka.
Asante. Habari yako dadangu?
Unaitwa nani?
Naitwa Abdulkadir Sharif Dosi Salim. Ni mwenye mimi nazungumza kwa sababu nilizaliwa mtaa huu wa Sikukuu.
Na wewe unazungumzaje tukio hili?
Kwa kweli swala hili imetusikitishia watu wengi, na huu ni msiba mkubwa, msiba mimi pale jengo lile na vitu vyangu.
Habari dada.
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Magdalena Zefania.
Wewe ni mfanyabiashara kwenye soko hili?
Hapana, ni mfanyabiashara hapa hapa Kariakoo, lakini sio hapa sokoni.
Tukio unalizungumziaje?
Tukio tunaona ni kubwa sana.
Ulikuwa mshuhudiaji au wewe umefika sasa hivi?
Ndo nimefika muda sio mrefu, lakini tangia jana usiku saa 2, saa 3 nilivyoingia YouTube nikaangalia, sema kweli tumesikitika sana.
Poleni sana.
Asante.
Mtazamaji, ni raia au wafanyabiashara kutoka soko kuu la Kariakoo wakiwa wanazungumzia namna ambavyo wameguswa na tatizo hili la janga. Habari kaka.
Salama kwema.
Unaitwa nani?
Naitwa Eriki.
Tuambie unazungumziaje tukio hili la janga la moto?
Sili tukio limetuumiza sana kwa sisi wakazi wa Dar es Salaam, kwa sababu biashara mbalimbali tunafanyia hapa, umeona. Kwa hiyo tumeumia sana, yani machozi tu kama unavyotuona hapa.
Umeona? Kwa hiyo sisi kama mimi nilikuwa na meza hapo, lakini ndo kama hivyo nimekuja kuangalia, yani sina cha kusema dadangu.
Wewe ulikuwa unafanya biashara ndani ya soko hilo?
Ndani ya soko iko pale chini pale.
Kwa chini.
Kwa chini pale.
Una biashara gani?
Mimi nilikuwa nauza maji na mifuko vingi kadhalika tu pale, sabuni zilikuwa zipo pale. Hivyo dadangu.
Kwa hiyo vitu vyako umekuta vimeteketea au vipo?
Bado sijaingia kuangalia kwa sababu sipale hapangiliki, mimi ndo nimefika sasa hivi.